Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam imetupilia mbali maombi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu juu ya kutaka marejeo ya uamuzi uliotolewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Juni 2 kwa kuahirishwa kwa usikilizwaji wa shauri la kuchapisha taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii. Mahakama imesema maombi haya yalipaswa kusubiri kesi ya msingi iishe ndipo yaweze kuwasilishwa Mahakama Kuu. Juni 2, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam iliahirisha shauri namba 8606 mkwaju 2025 la uchapishaji wa taarifa za uongo lililo chini ya Hakimu Mkazi Mfawidhi Godfrey Mhini baada ya maombi ya upande wa Jamhuri kuiomba mahakama kuwa mashahidi ambao si askari wa jeshi la polisi watoe ushahidi wa kificho. Wakili Hekima Mwasipu amesema sababu za kuahirishwa kwa kesi Juni 02 hazikuwa na msingi wa kisheria, hivyo wakataka Mahakama Kuu ipitie mwenendo wa shauri hilo. Hata hivyo, anasema wameridhishwa na uamuzi wa mahakama na shauri litakapoisha wataweza kupeleka maombi kama wakiona inabidi. Ahirisho la tarehe 2 la kutaka kusikiliza kesi lilikuwa sio sahihi kwa sababu wao walileta sababu ambazo hazieleweki wala zilikuwa hazina misingi ya kisheria. Mimi ni Ibrahim Hilary kutoka Bongo5 TV, endelea kuwa nasi kwa ajili ya update zaidi. Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam imetupilia mbali maombi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu juu ya kutaka marejeo ya uamuzi uliotolewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Juni 2 kwa kuahirishwa kwa usikilizwaji wa shauri la kuchapisha taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii. Mahakama imesema maombi haya yalipaswa kusubiri kesi ya msingi iishe ndipo yaweze kuwasilishwa Mahakama Kuu. Juni 2, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam iliahirisha shauri namba 8606 mkwaju 2025 la uchapishaji wa taarifa za uongo lililo chini ya Hakimu Mkazi Mfawidhi Godfrey Mhini baada ya maombi ya upande wa Jamhuri kuiomba mahakama kuwa mashahidi ambao si askari wa jeshi la polisi watoe ushahidi wa kificho. Wakili Hekima Mwasipu amesema sababu za kuahirishwa kwa kesi Juni 02 hazikuwa na msingi wa kisheria, hivyo wakataka Mahakama Kuu ipitie mwenendo wa shauri hilo. Hata hivyo, anasema wameridhishwa na uamuzi wa mahakama na shauri litakapoisha wataweza kupeleka maombi kama wakiona inabidi. Ahirisho la tarehe 2 la kutaka kusikiliza kesi lilikuwa sio sahihi kwa sababu wao walileta sababu ambazo hazieleweki wala zilikuwa hazina misingi ya kisheria. Mimi ni Ibrahim Hilary kutoka Bongo5 TV, endelea kuwa nasi kwa ajili ya update zaidi.